Mbinu yake aliyotumia ilikuwa ni kuongea na marubani wa ndege za ruti ya kwenda Marekani na kupanga nao dili kwa kuweka madawa ya kulevya katika matairi ya ndege. Alikuwa akiwalipa marubani wa ndege kwa kila safari dola za Kimarekani 500,000. Yaani ukifikisha mzigo nchini Marekani unapewa donge hilo nono. Hii mbinu ilikuwa nzuri sana kwa kuweza kufikisha madawa ya kulevya salama na kwa wakati, na hakukuwa na rubani mwenye uwezo wa kukataa donge nono hili. Hii mbinu ilimfanya Pablo Escobar aanze kuteka soko la mihadarati nchini humo, kwa kuwa wasambazaji wengine wa mihadarati yao ilikuwa ikikamatwa wakati inasafirishwa na kusababisha kutofikia wateja kwa wakati. Huku mihadarati ya Pablo yenyewe ilikuwa ikifika kwa wakati na kuwafikia wateja wake na kuwafanya wateja wengi kuhamia huku kwa Pablo, ambako ndiko unapata mzigo wako kwa wakati, tena ukiwa salama. Na pia mzigo wa Pablo ulikuwa ukisifika kwa ubora mkubwa kuliko wasambazaji wengine. Mpaka kipindi hicho, Pablo akawa anazidi kuliteka soko la Marekani kwa kuwapiku wafanyabiashara wengine waliokuwa wakisambaza nchini humo. Na hii ilifanya sasa Pablo aongeze mzigo kwa kununua cocaine paste kwa ajili ya kutengeneza madawa ya kulevya zaidi ili aweze kuridhisha wateja wake. Mwezi Mei mwaka 1976, Pablo na watu wake walikamatwa nchini Colombia katika mji wa Medellin wakiwa wanarudi kutoka nchini Ecuador. Walikamatwa na mzigo wa cocaine paste uliokuwa na uzito wa kilogramu 18 na kupelekea kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Pablo baada ya kuona kesi yake imefika mahakamani na inaanza kusikilizwa kwa kosa alilolitenda yeye na watu wake, akaamua kumuhonga jaji aliyekuwa akiendesha kesi yake, ila yule jaji alikataa kata kata kukubali ofa ya Pablo, na alikuwa amewekewa mzigo mkubwa, ila jaji alitaka kusimamia sheria tu. Pablo akaona huyu jaji anamzingua na kuamua kutumia vijana wake wafanye mauaji kwa wanausalama waliokuwa wakichunguza kesi yake pamoja na jaji aliyekuwa akiendesha kesi yake. Na vijana wake walitia agizo kwa kufanya hivyo kikamilifu kwa kuwapoteza duniani jaji na wapelelezi wawili. Na Pablo alifurahi sana kwa kuona agizo lake limeenda ipasavyo. Baada ya mauaji hayo, hofu iliingia kwa majaji wa mji wa Medellin kutokana na kifo kilichomkuta jaji mwenzao, na mahakama ikampanga jaji mwingine wa kuendesha kesi ya Pablo, na jaji mwingine hakutaka kama yaliyomkuta mwenzake, kwani yeye alikubali kuhongwa na kutoa maamuzi mahakamani kwa kutupilia mbali kesi ya Pablo kwa madai kwamba hakuna ushahidi wa kutosha wa kuendelea na hiyo kesi, ingawa inajulikana kabisa mzigo ulikamatwa na upo kama ushahidi, ila jaji yeye hakutaka kuweka roho yake rehani. Kutokana na maamuzi ya mahakama, Pablo akawa huru tena, ingawa ilileta gumzo katika mji wa Medellin, hasa hasa kwa wapenda haki kuliongelea hili swala, na yoyote aliyekuwa akijaribu kupaza sauti kuhusu yale mauaji ya jaji na wapelelezi alikuwa naye anauawa mara moja. Pablo hakutaka ujinga kabisa na mtu aliyekuwa akimchezea sharubu, na baada ya tukio la mahakama kumwachia huru Pablo, hongo aliyoitoa ndiyo kukazaliwa ule msemo wake uliosema Plata o plomo, accept money or face bullets.
Kwa Kiswahili maana yake ni kubali fedha au kutana na risasi. Na hapa jaji pamoja na wapelelezi walikuwa kama mfano wa utendaji wa msemo huu. Kutokana na kukua kwa kasi sana kwa biashara ya madawa ya kulevya, iliwafanya Pablo na mwenzake watatu wajulikanao kama Jorge Luis Ochoa Vaquez, Jose Gonzalo Rodriguez Gacha na Carlos Lehder kuanzisha kikundi chao cha madawa ya kulevya kilichoitwa Medellin. Na hapa waliunganisha nguvu ili kuweza kuendesha biashara hiyo kwa 100%. Mwishoni mwa miaka ya 70, uhitaji wa madawa ya kulevya uliongezeka kwa kasi sana duniani, hasa hasa nchini Marekani, na kumfanya Pablo na kundi lake la Medellin kuongeza njia za kufikisha mizigo yake kwa wateja na kuamua kuongeza ruti za kusafirishia kwa kuanza kutumia rasmi njia za maji, yaani usafiri wa maji. Na aliamua hivyo ili mzigo mwingi utumwe na kuwafikia wateja wake. Viongozi wa kundi la Medellin walitafuta namna ya kutumia njia ya maji ambayo itakuwa salama kwao kwa kuhakikisha mzigo unafika nchini Marekani salama. Na hapa ndipo wakafanya utafiti na kugundua kuwa nchi ya Bahamas kwenye kisiwa cha Normans ambacho kiko umbali wa kilomita 350 kutoka kusini mwa himaya ya Florida katika nchi ya Marekani. Baada ya huo utafiti, walienda katika kisiwa hicho na kununua 60% ya ardhi ya kisiwa hicho, ambako ndani yake kulikuwa na bandari, hoteli, boti, nyumba, ndege 15, helikopta 6 na kujenga ghala kubwa lenye ubaridi muda wote. Yaani walijipanga kibiashara zaidi kwa kufanya kisiwa hicho kuwa senta yao ya usambazaji wa madawa ya kulevya kwenda nchini Marekani. Kwa kuanzisha ruti hii ilipelekea faida kubwa sana kwa hawa viongozi wa kundi la Medellin, kwani kupitia ruti hii walikuwa wanasafirisha tani 80 za madawa ya kulevya kwa mwezi kupeleka nchini Marekani. Kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha usafirishaji kwa mwezi, na hii ilikuwa ni kwa njia ya maji. Kwa faida kubwa iliyokuwa ikiingia kwa wauzaji wa madawa ya kulevya, ilimfanya Pablo Escobar kufanya matusi kwa kununua ardhi yenye kilomita za mraba 20 na kujenga hekalu la kifahari ndani aliloliita Hacienda Napoles, ambako ndani yake kulikuwa na bustani ya wanyama au zoo, wanyama kama tembo, twiga, viboko, mbuni na wengine waliishi humo. Ndani ya eneo lake hilo alilonunua, alijenga uwanja wa ndege, uwanja maalum wa mang'ombe dume kupigana, uwanja wa mashindano ya pikipiki ndogo, sanamu kubwa la dinosaur lililojengwa kwa mifupa, maegesho ya magari ya kifahari na vitu vingine. Ilikuwa ni hekalu kubwa lililozungukwa na vitu vya kifahari ndani yake. Katika hekalu lake hilo, ukiwa unaingia ndani, mwanzoni kabisa kwenye lango kuu la kuingia juu yake kuna ndege aina ya HK 617P imesimikwa kama urembo katika kuingia Hacienda Napoles. Na hii ndege, kwa mujibu wa kaka wa Pablo Escobar, alisema Pablo mwenyewe aliamua kuiweka juu hapo hiyo ndege kwa sababu ndiyo ilikuwa ndege yake ya kwanza binafsi kuitumia kusafirisha mihadarati kwenda nchini Marekani. Kufikia mpaka mwaka 1980, Pablo Escobar alizidi kuteka soko la madawa ya kulevya nchini Marekani na nchi zingine za Amerika ya Kusini kama Bolivia, Venezuela, Argentina, Ecuador Na nchi nyingine, na ilimfanya aweze kusafirisha kwa njia ya ndege tani 11 kwa safari moja kwenda nchini Marekani. PABLO ESCOBAR alikuwa akiingiza hela sana kipindi hichi na kumfanya awe anatumia ndege kusafirisha hela zake kutoka Marekani kwenda Colombia. Alikuwa hatumii njia za mabenki kusafirisha fedha zake kwa sababu hazikuwa halali na hii ingeweza kumletea shida yeye. ESCOBAR baada ya kuwa tajiri sana kutokana na biashara yake, usumbufu nao ulikuwa ukiongezeka kutoka nchini Marekani na Colombia, na kuona atafute namna ya kulitatua hilo tatizo. Ukiachilia mbali ile njia ya kuua iliyozoeleka kufanya na Pablo kwa kimbelembele yoyote. Pablo aliamua rasmi kuingia katika siasa kwa kugombania ubunge kupitia chama cha Liberal Renewal Movement. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na kutayarishwa na Comrade Sabur. Mimi naitwa Davista Mata, Mr. Facts.